Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Makivuruge. Vipi?
Poa kwema.
Unazidi tu kunoga.
Ndio kawaida yangu.
Umenoga.
Kama mchuzi wa ndimu.
Umenoga. We. Makivuruge. Mumeo yupo?
Mume wangu wewe nini?
Ah, mimi si nimeuliza tu.
Sasa hivi mwanaume kaenda kuwajibika. Sio wa mwanaume kama wewe kazi kutongoza wake za watu tu nyumbani.
Ah, ndio, na ndio unavyotakiwa mwanamume akiamka asubuhi tu cha kwanza kwenda kuhangaika. Bila hivyo huwezi kutia mkono kinywani. Wewe ndio kahangaika utia mkono kinywani. Huo ndio udume huo. Ndio udume. Hata mimi nahangaika unaponiona hapa.
Kwa hiyo unasemaje?
Nalo basi la kusema ila Makivuruge, kuna kitu nataka nikwambie.
Sema nikusikie.
Kwani ile jibu langu vipi?
Hivi wewe una haya? Una haya mwanaume wewe usiojua kukataliwa wewe. Kila siku unanisumbua. Kila siku unanisumbua. Ujue mimi mke wa mtu ninayejiheshimu.
Punguza sauti basi.
Sio nipunguze sauti tena nitakujazia watu. Jamani eh!
Nisikilize basi Makivuruge. Alafu hivi vitu havitakiwi.
Sio nisikilize, sio nisikilize. Wewe mwanaume gani kila siku unanisumbua na nishakwambia mimi mke wa mtu ninayejiheshimu upo. Mimi mke wa mtu ninayejiheshimu. Nakuomba uwe na adabu.
Sisi ni majirani, nisikilize, sisi ni majirani. Alafu isitoshe umeniona mimi, umeniona, mimi umeniona. Umeona mimi mwenyewe unaponiona mimi mume wa mtu. Hivi ninavyokuambia. Mimi nisikilize basi Makivuruge, nisikilize basi, nisikilize basi.
Samia ananihusu nini wewe kama mume wa mtu?
Mimi mwenyewe unaponiona hapa nilipo, mimi nimeacha mke wangu huko Mbeya, nimeacha mke wangu Mbeya, mimi nipo huko.
Eh?
Si umeona? Wewe chumba chako hichi, mimi geto langu hili.
Yaani muangalie macho yake yalivyomshuka. Sura kama anaagwa mwanaume ulivyokuwa una haya wewe.
Dai bwana, nisikilize basi Makivuruge. Yule mwana wa zamani ndo kupoka anaitwa Abdul. Ndio mwana wa zamani.
Wewe sikiliza, usijizime data.
Si ndio hivyo?
Taja majina yote unayoyajua, lakini sikutaki, sikutaki wewe. Kwanza angalia kwanza wewe mwenyewe hujiwezi. Alafu na unakuja kutongoza haki za watu. Wewe vipi? Nenda kanunue huko wanawake bukubuku wamejaa kibao.
Meda yako mimi naijua tu wewe.
Nenda huko bwana wewe, nenda huko.
Mimi sina kwambia.
Mwenyewe yebo yebo tu zinakushinda. Vumbi linakupiga. Sura kama mtu ambaye anaagwa kwenye jeneza. Sura imekupalama.
Wewe lopoka.
Nenda.
Wewe mimi nitakukomesha wewe.
Wewe ulipati ng'oo, huyo ana hata haya kwenda.
Haya, mimi nitakukomesha. Wewe. Mimi nitakukomesha tu. Hapo ndo utajua sura kama inaga.
Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Huyu mtu mbona anachelewa sana kwa chooni?
Sijui vipi rafiki yangu, mbona mkojo kwa baba.
Jamani, ah.
Wewe utoke huko chooni bwana wewe. Wewe utoke huko.
Mbona toki?
Sijui.
Jamani. Sasa jamani sitajikojolea kama hivi jamani muda wote kwani anaalisha?
Sijui.
Jamani. Sijui nikakojoe ndani kwenye kopo. Wengine watakasirika kama ni wakianza kung'ang'ania vyoo kama ndugu zao mende. Ni nani?
Wewe si utoke kwa chooni? Si utoke.
Mimi nishasusa na choo chenyewe akae tu.
Mimi mwenyewe mimi nani nimesusa hapa.
Nenda kukojoa ndani kwenye kopo. Wewe naye vipi? Hapo wewe. Hapo wewe. Nini? Angalie kwanza. Sasa wewe ndo maana yake nini?
Nishambulia tayari. Wewe nilikwambia kama nitakukomesha na nishakukomesha tayari.
Lione halina taa haya. Sasa ndo umepata nini?
Nishakukomesha. Mimi ndo nishakukomesha.
Ndo umepata nini?
Ndo nakwambia nishakukomesha.
Jana zima lione linasuka.
Mimi mke wa mtu. Mimi mwenyewe nimemwacha mke wangu Mbeya huko.
Kwenda zako huko dume dada wewe.
Wewe nini bwana unanitamanisha mimi mke unanitamanisha.
Sasa ndo umefanya nini? Ndo umefanya nini?
Wewe unaweza kunitamanisha mimi.
Eh? Haya kakae kule wewe simende. Nenda wewe.
Sinitamanisha.
Nenda kule ukutamanishe nini?
Alichokula mumeo, unachokula mumeo na mimi nimekula vile vile.
Bwana kwenda kule lione.
Nishakula bwana wewe. Shakula mie. Wewe nini?
Kubwa zima halina akili. Kitu la wapi?
Lazima ina taki. Haya, Mungu akujalie.
Mungu akujalie wewe nyau wewe.
Tena akakuzidishia.
Akuzidishie. Sasa ndo umepata nini?
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.
Makivuruge. Vipi?
Poa kweli.
Unazidi tu kunoga.
Ndio kawaida yangu.
Umenoga.
Kama mchuzi wa ndimu.
Umenoga. We. Makivuruge. Mumeo yupo?
Mume wangu wewe nini?
Ah, mimi si nimeuliza tu.
Sasa mwanaume kaenda kuwajibika. Sio wa mwanaume kama wewe kazi kutongoza wake za watu tu nyumbani.
Ah, ndio, na ndo inavyotakiwa mwanamume akiamka asubuhi tu cha kwanza kwenda kuhangaika. Bila hivyo huwezi kutia mkono kinywani. Wewe ndo kahangaika utia mkono kinywani. Huo ndo udume huo. Ndo udume. Hata mimi nahangaika unaponiona pale.
Kwa hiyo unasemaje?
Nalo basi la kusema ila Makivuruge, kuna kitu nataka nikwambie.
Sema nikusikie.
Kwani ile jibu langu vipi?
Hivi wewe una haya? Una haya mwanaume wewe usiojua kukataliwa wewe. Kila siku unanisumbua. Kila siku unanisumbua. Ujue mimi mke wa mtu ninayejiheshimu.
Punguza sauti basi.
Sio nipunguze sauti tena nitakujazia watu. Jamani eh!
Nisikilize basi Makivuruge. Alafu hivi vitu havitakiwi.
Sio nisikilize, sio nisikilize. Wewe mwanaume gani kila siku unanisumbua na nishakwambia mimi mke wa mtu ninayejiheshimu upo? Mimi mke wa mtu ninayejiheshimu. Nakuomba uwe na adabu.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.